Ebana, Zuchu ameamua kumvunjia ukimya Harmonize, amempa za uso kisawasawa. Sidhani kama Harmonize atarudia tena kumdisi Zuchu ama kumzungumzia vibaya ama kumzungumzia kwa mafumbo, japokuwa alichokizungumza waja wanasema kina ukweli ndani yake, na siku zote ukweli unauma na ndo maana Zuchu akaamua kuzungumza naye ama kufungukia hili jambo. Na Zuchu kama unavyofahamu si mtu wa kuongeongea ama si mtu wa kuandika andika ama si mtu wa kujibujibu watu. Mengi sana watu wanamsema Zuchu, lakini amekuwa ni mtu wa kunyamaza. Kwa nini hili aweze kulizungumza ama aweze kulijibu? Hilo ni swali ambalo wengi sana wanajiuliza. Of course kuna jambo ambalo Harmonize amelizungumza juu ya Zuchu na sio zuri kwa kweli na halivumiliki. Kwa hiyo Zuchu kupitia peji yake ya Snapchat amemjibu naye, maana unafahamu kama yalianzia mtandaoni basi ataishia mtandaoni. Watu siku hizi wanasemaga hivyo, kama ulinitukana mimi kupitia status basi na mimi nitakutukana kwa status. Kama ulinichamba kupitia Insta story basi na mimi nitakuchamba kupitia Insta story. Yaani kama mbwai na iwe mbwai, na ndicho ambacho amekifanya Zuchu. Jamani, kuna wengi sana ambao wamekuwa wakizungumza habari hiyo hiyo hata kabla ya Harmonize kwamba Diamond ni mtu ambaye anamtumia Zuchu. Yes, yani kwamba kitendo cha yeye kumshika mkono kumsaidia, licha ya kwamba kuna kitu anakiingiza kwenye kampuni ama kwenye lebo bado hakitoshi, ila kudate naye ama kuwa naye karibu ameona ndo njia ya malipo. Unafahamu inaitwa nini, rushwa tena ama nini? Yes, kwa kuna watu wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz si kwamba ana mapenzi ya dhati kabisa na Zuchu, bali tu ni vile ni kwamba mimi nakusaidiaje mtoto wa kike kama wewe alafu nakaa tu na kuangalia. Unaelewa? Na ndio maana wengi sana hata juzi kati hapa nilisogezea story waje wanasema kwamba yani huyu Zuchu, I mean ni nani, Aristote, ndio kitu ambacho alikizungumza. Sema yani ni kwamba anajipeleka sana kwa Zuchu, I mean kwa Diamond. Yani anajibebisha sana, anamhitaji Diamond hivyo kinoma. Yani sema tu Diamond ni mtu ambaye yeye anajua yuko pale for the main purpose, kwa ajili ya kazi na mambo mengine kama hayo, na ndio maana hata anaweza kaahidi ndoa na wasiweze kufunga ndoa, licha ya kwamba ni watu ambao wameshibana. Sasa hivi mambo yao ama mahusiano yao wameya expose kabisa, hakuna jambo ambalo haliko wazi na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kuendelea kuna story ambazo tunazidi kuzipata juu ya Zuchu, lakini Zuchu ndo hivyo sasa, ndo hivyo, yani amekufa na kuoza, licha ya kwamba kwenye Insta story yake siku ya jana alitushtua pale aliposema kwamba boyfriend wake amemwambia aachane naye aende akatafute mwanaume mwingine. Ile reaction ya Zuchu kwamba ni kama hajaliafiki, ni kama hataki hivi. Sasa kuna kitu kingine ambacho kimetokea hapa. Harmonize kutoka kwenye Insta story yake kuna ujumbe ambao aliweza kushare katika harakati za kuelezea issue yake yeye pamoja na Anjella. Yes, katika harakati za kuelezea issue yake yeye na Anjella kwa namna ambavyo amemsupport, amemshika mkono kwa kumheshimu kama dada na sio kumhitaji kimahusiano. Wengi sana pia walikuwa wakiuliza hiko kitu kwamba hivi kweli Harmonize hapiti na Anjella kweli? Kipindi kile ambacho Harmonize hakuwa amerudiana na Kajala. Najiuliza hivi kweli Harmonize na hata tulivyoanza kusikia habari za Anjella kufukuzwa na nini, watu wengi wakasema huenda Kajala ameshaona kwamba Anjella anamnyemelea boyfriend wake na ndio maana akaamua kumpeperusha kama hivyo yani. Lakini hapa katika maneno yake Harmonize anakiri kwamba yani alimheshimu, amemsupport kama dada, kumchukulia kama rafiki tu wa karibu ama kumchukulia kama mtu mwenye uhitaji na sio kumshikashika makalio. Sasa hapa kwenye makalio wengi wakawa wanasema wewe hapo umemsema Diamond Platnumz na Zuchu, kile ambacho anakifanya Diamond, yani kumshikashika, kwa sababu unaelewa katika sasa hivi kila event ambayo Diamond Platnumz anaonekana na Zuchu wamekuwa ni watu wa kujiachia bila hofu, bila uoga, wanacheza pamoja, wanashikana, yani hivyo. Hata kama kuwe na wazazi, event ngapi ambazo wanahudhuria bana na familia yao inakuwepo, akiwemo mama yao yule na Uncle Shamte, lakini bado wanaendelea kujiachia. Kwa hiyo kitu ni kama kwake Harmonize, kumbe anakichukulia kama yani Diamond anamtumia Zuchu kwa sababu amemsaidia, hakunaga vya bure, wanasemaga hivyo.
Yaani nipe nami nikupe, unaelewa? Kwa ndo kitu ambacho anakimaanisha hapa Harmonize. Ngoja nikumbushe kile ambacho alikiandika alafu nije kwenye jibu la Zuchu. Yeye alichokifanya Harmonize ameandika kwamba I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care Lord, it's fun that when I support her, respect her as my sister. Sio kumshikashika makalio just like others nigga. Unaona? Kwa hiyo hapo sasa kwenye kuwashikashika makalio like others nigga, kwa ni kama alimsema Diamond kumshika Zuchu. Je, Zuchu amejibu nini kuhusiana na hiki kitu? Amemwambia hivi, Zuchu amemjibu Harmonize kwa kumwambia ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba uliyoamua kuibeba. Yaani anamwambia sasa Harmonize kwamba ungejitahidi tu kunyamaza ili tukusitiri wewe na misalaba uliyoamua kuibeba. Anamaanisha kitu gani? Kwa ni kama anamwambia Harmonize ungejaribu tu kufunga mdomo wako kwa sababu hata sisi tunayo mengi sana juu yako anayokuhusu ila tumeyanyamazia. Una mizigo mingi, una misalaba mingi sana. Ungenyamaza ili na sisi tukusitiri, lakini wewe unajishua unayajua sana, alafu unayazungumza zungumza tu, unaelewa? Yaani ndo hiki ambacho amekimaanisha hapa ni kwamba wewe ungenyamaza tu ili sisi huku wengine tukusitiri, kwa sababu hata sisi tunajua kwamba yapo mengi sana yanayokuhusu wewe. Alafu huku akamalizia akaandika na wai tu. Hii na wai tu sijajua ni kiruga gani hapa ama nini, lakini ndo hivyo, ili nijibu konki kabisa kwenda kwa Harmonize kwamba anamwambia wewe ungejitahidi tu kunyamaza ili tukusitiri, ili tukusitiri. Yani ungejitahidi tu kuvunga ili na sisi tukuvungie yako. Watu wengi sana wamejibu hapa, unaona. Wengine wanamwambia sasa kwani ni uongo, wanamwambia Zuchu. Yani kwamba yani limekugusa kwa sababu ni la kweli. Laiti kama lisingekuwa la kweli, hatudhani kama wewe ungezungumza ama wewe ungesema kitu. Wengine wanasema hivyo. Huyu hapa amecomment anasema kwamba kuliwa na simba kumempa kiburi. Mbona kila mtu atakufa hata labda kesho. Dawa ya kiburi kaburi. Zuchu, wewe sio Mungu. Rim the brand that wrote the message on your story, it will one day not be able to write in anything. Unaona, be kind to others or just keep quiet. Mwingine akamwambia kwamba maoni yetu ni ya nini? Wao anasema asituchoshe na hiyo misalaba alionayo yeye anaiona ni midogo. Wao anasema inakuuma nini dada? Si umwachie tu na mizigo yake, au inakukera shoga? Wao anasema ndio, kwani ni uongo? Mshikashikwa, unashikwashikwa na mambo mengine kama wewe. Anasema jamani, kwani uongo? Kondo hivyo wengi sana wanamwambia Huyu anasema Zuchu kashamzidi ukubwa kimziki Makonde. Makonde kabaki haeleweki, hata lile genge la wahuni limemshinda. Huyu anasema mimi hata sielewi, naona mivurugiko tu. Huyu anasema msituharibie lugha yetu jamani na bifu zenu. Waitu. Yani hapa huenda kuna kiruga ambacho alikizungumza Kimakonde. Yes, yani kuashiria kwamba anayemsema ni Harmonize. Huyu anasema achana na Konde Boy dada Zuchu. Mwingine akamwambia na waitu shari. Jamani. Wanasema ukatia na waitu kabisa kabisa. Mwingine akasema kwamba Zuchu unajishuku kwani umetajwa jina? Ebo, na wewe ndo unayeshikwa sasa. Kaa kwa kutulia, hujatajwa jina chefu. Kwa hiyo mambo ndo hayo jamani. Naona Harmonize ameamua kumvaa Zuchu na Zuchu hakuweza kunyamaza, amemnyamazisha na kumwambia yani ungelight kama ungelijua, yani ungejitahidi tu kunyamaza ili tukusitiri wewe na misalaba ulioamua kuibeba. Kondo hivyo jamani, Zuchu limemuuma hili jambo, limemtachi kweli kweli, ameamua kumjibu Makonde. Ni kipi kitaendelea huko? Drop comment yako na wewe hapo na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.